Hii ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 11 ya Namba ya Kifo, ukiwa ni msimu wa pili, na ndiyo sehemu ya mwisho kabisa katika simulizi nzima. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati wa kina IGP wakiwa wamefanikiwa misheni yao ya kuichukua nchi kwa kuiteka kila sehemu muhimu, huku tukiona watu wengi wakiuawa na wengine kukimbia. Tuje hapa ambako rais mwenyewe alikuwa amefanikiwa kukimbia asiuawe, na sasa alikuwa amekutanishwa na kina Jida na Recho, akiambiwa kwamba hawa watakuwa ni msaada mkubwa sana kwao hapo baadaye. Maswali ambayo tulibaki tunajiuliza ni kwamba je, hawa watu wana mpango wa kurejea tena hapa nchini na kukiwasha ama namna gani? Hii ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 11. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Amani Kigoe. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Ndege ilikuwa iko tayari na watu walianza kuingia, lakini walikuwa wanakaguliwa kwa ukaguzi wa hali ya juu kabisa. Na kibaya zaidi, kwenye siti za watu watatu, bwana BS akajikuta alikuwa anakaa na Jida pamoja na mtoto wake Sega katikati. BS alikuwa anataka anyanyuke, lakini mhudumu wa ile ndege ya kijeshi alimtaka akae chini. Samahani mheshimiwa, unaweza ukatulia tu kwa sababu hakuna tena siti nyingine na watu wamejaa. Sawa, lakini hakuna hata wa kubadilishana naye siti. BS alikuwa anauliza vile swali. Hakuna mtu wa kubadilishana naye siti, lakini kama ukimpata baadaye basi utabadilishana naye. Sawa. Alikuwa anazungumza vile bwana BS. Kwanza kabisa Jida alishika na kumtaka Sega akae dirishani, na kisha yeye akaenda kukaa katikati ya Sega na BS, na kisha walianza kuzungumza. Huko tunakokwenda hata sikuwa nataka kwenda, zaidi ya kutaka mali za mume wangu tu basi. Nahitaji kujua mali za mume wangu ziko wapi. Jida alikuwa anauliza vile swali. Mali ziko kwenye mikono yako kama nilivyokuambia mwanzo. Unamaanisha kitu gani kuzungumza kama hivyo? Mtoto wako Sega ndiyo funguo ya kujua wapi mali zilipo. Naomba usiniletee ujinga, nitakuharibu uso wako sasa hivi, na hakuna mtu yoyote anayeweza kunizuia. Alikuwa anazungumza vile Jida na kumtanika kiwiko cha mbavu bwana BS. BS alikuwa kwenye wakati mgumu kweli kweli, akajikuta alikuwa anaugulia maumivu kimya kimya, na huku alikuwa ameukunja uso wake kwa shida ambazo alikuwa anazipata kwenye mbavu. Lakini ni kweli kabisa kama ambavyo nakwambia. Alikuwa anazungumza vile bwana BS, na huku alikuwa anatoa ramani. Alianza kumwelekeza Jida ramani ambayo alikuwa ameitoa mfukoni mwake, na huku alikuwa anamuonyesha. Wakati bwana BS anaelekeza kuhusiana na ile ramani, ndipo sasa Jida alipogundua kitu na kumshika mtoto wake kwa kasi, na kisha akamfunua fulana ambayo alikuwa amevaa na kumgeuzia mgongoni. Aliweza kuona sasa ramani nzima ya hilo eneo, na kumbe marehemu mume wake alikwenda kumchora ramani mtoto wake kabla hajapata mali. Mume wa Jida alikuwa anajua muda sio mrefu anakwenda kupata mali kubwa yenye utajiri mkubwa. Kwa sasa kile ambacho alifanya ilikuwa ni kuchora tatu ya ramani ya eneo husika, ambapo ndio atakwenda kuficha mali hizo. Sasa shida ni kwamba mume wake na Jida alikuwa ameshirikiana na mzee wa tamaa, mzee mzima BS, na BS alikuwa anajua vizuri kabisa maeneo mengi kutokana na shughuli zake za uhalifu. Kwa sasa walikwenda kununua ramani, lakini kwa bahati nzuri ya mambaya kipande kimoja kilibaki kwa BS na kipande kingine alikuwa nacho mume wake Jida. Kwa kuhofia kuipoteza, ndipo sasa alipokwenda kumchora tatu mtoto wake bila hata ya mtoto wake kujua ama hata mke wake kujua ilikuwa ni tatu ya kitu gani. Sasa hapo ndipo Jida alipoanza kufumbua macho na akili yake kwamba ni kwa nini ile tatu ya Sega iko mgongoni. Mwanzoni alikuwa anamwambia mtoto wake au anaificha kwa sababu watu wengi walikuwa wanamtazama sana, na ile hali hakuwa anaipenda kabisa. Sasa mbona hii ramani ndio iliyotumika kutuleta hapa kwenye pango? Na ndio maana mwanzo nilikwambia kwamba unayo katika mikono yako mali ya mumeo mwenyewe.
Alikuwa anazungumza pale bwana BS. Jida alijifikiria na huku alikuwa anamtazama Sega na kisha akamtazama BS na kugundua kitu kwamba BS tayari alikuwa ameshafanya yake, kwa sababu huyo jamaa kwa wizi alikuwa hafai kabisa. Na ikumbuke kwamba yeye ndiye ambaye alikuwa amekuja kuiweka kwenye hili pango bila watu wengine kujua. Mchora ramani alifanya hivyo akijua kabisa ni eneo la jeshi, na mtu akifanikiwa kuficha kitu chake basi kitu chake kinakuwa salama kabisa kwa muda mrefu, na tena kikiwa kinalindwa kwa ulinzi mkubwa. Kwa sasa unayo hapa ama? Jida alikuwa anamuuliza pale swali bwana BS. BS alibaki alikuwa anatabasamu na kuingiza mkono wake kwenye mfuko wa ndani wa koti lake na kisha kutoa kibegi ambacho alikichukuaga kwa mume wake na Jida. Unajiita mwizi wakati hata tukio hujawahi kufanya mtaani kwenu ama hata nyumbani kwenu? Ulishawahi kuiba hata nyanya ya kwenda kukatakata kachumbali ya kuchezea na wenzako huko mtaani? Ulishawahi hata kukodoa sukari kijiko kimoja tu kwenu? Ama umeshawahi kukaa geto alafu ukajibia hata 10,000 tu na kununulia kiberiti? Umeshawahi kukaa geto na kisha ukajibia hata 500 tu? Alafu najiita vipi wewe ni mwizi? Sasa hawa akina BS ndio wezi wenyewe. Yaani kwenye matatizo yeye bado anaendelea tu kufanya yake, na alikuwa anafurahia kukimbilia kwenye eneo hilo, na ndio maana alikuwa anajua kabisa kwamba huko ndiko kwenye mali zake. Jida akataka kupora kibegi, lakini BS aliwahi na kisha kukopesha, na huku alikuwa anatabasamu na kucheka. Hapa sasa wanatakiwa kuwa mpole Jida, kwa sababu tunagawana nusu kwa nusu. BS alikuwa anazungumza vile. Unasemaje wewe? Jida aliuliza vile kwa mshangao mkubwa. Ndio hivyo, kwa sababu bila mimi hizi mali ungezipata. Na vipi kuhusu damu ya mume wangu uliyoimwaga wakati unachukua hizi mali? Alikuwa anauliza vile swali Jida, na kusema ukweli kabisa swali hilo lilikuwa ni gumu sana kwa bwana BS, na akajikuta alikuwa ametulia tu, na huku alikuwa anafikiria ni jibu gani ambalo alikuwa anatakiwa kumpatia Jida. Basi sawa, ukikubali tugawane nusu kwa nusu, basi jua kabisa kwamba nakudai roho yako na wewe, kama ambavyo ulitoa roho ya marehemu mume wangu, na siku yoyote nitakapoamua basi nitakuua. Alikuwa anazungumza pale Jida kuonyesha kwamba alikuwa amekubali wagawane hizo mali nusu kwa nusu bila kufikiria mara mbili mbili. Bwana BS kwa roho wa mali alikubali, akijua kabisa kwamba hawezi kuuawa na Jida, kwa sababu mara baada ya kuchukua hizo mali atapotelea kwenye nchi yoyote na kwenda kuishi maisha yake. Sawa, BS alikubali vile. Tumekubaliana kwamba ni dili, si ndio? Jida alikuwa anauliza vile swali. Ndio, tumekubaliana kwamba ni dili. Walikubaliana hawa watu wawili, na kimya watu wakawa wanagawana mali, na Jida alikuwa anaweka katikati ya siti yake na siti ya mwanae. Mama, hiki ni nini? Sega alikuwa anauliza vile swali. Hebu tulia mwanangu, sawe. Hutakiwi kabisa kutazama hata wala kujua hiki ni kitu gani haswa. Sawa sawa. Sawa mama. Sega alikuwa anaitikia vile. Walipomaliza kugawana na BS kuweka mali zake kwenye kile kibegi, akajikuta sasa anaanza kulegea na kuhisi macho yake mazito kama mtu mwenye usingizi, na huku upande wa mbavuni maumivu yalikuwa ni mengi. BS alishindwa kabisa kuvumilia, akajikanza na kupeleka mkono wake wa kulia ubavu wa kushoto kuona ni kitu gani. Hakuamini kabisa macho yake mara baada ya kuona kwamba kiganja chake kilikuwa kimetapakaa damu na alikuwa amepigwa risasi na Jida. Ilikuwa ni risasi ya silaha ndogo sana, na hata wakati ambao alikuwa anakaguliwa hakuna hata mmoja aliyeweza kuona silaha hiyo. Jida alitabasamu na kisha kuchukua kibegi chote ambacho kilikuwa kwenye mikono ya BS na kisha kuanza kuweka mali zote. Nilikwambia toka mapema kabisa na wewe ukakubali kwamba ni dili. Nimeshatimiza ahadi yangu na mali zote nazichukua. Alikuwa anazungumza pale Jida, na huku alikuwa anaweka kile kibastore chake kwenye kibegi na kuanza kupiga kelele. Msaada jamani, msaada. Jida alikuwa anazungumza pale kwa kupiga kelele. Wahudumu wa ndege sambamba na wanajeshi walikuja kumtazama BS. Mpaka wanafika zamani kabisa, bwana BS alikuwa ameshakwenda na maji na watu walikuwa wanaondoka na maiti ili kusudi waitoe nje kabla ndege haijaondoka pale. Mwanamke sasa alikuwa ni mshindi yeye, na alikuwa anatabasamu tu muda wote, na huku alikuwa anamtaka Bonge aje akae pale ambapo alikuwa amekaa BS mwanzo.
Safari ya kuelekea nchi jirani ilianza mara moja na ndege ilipanda huku ilikuwa inasindikizwa na ndege mbili za kijeshi nyingine kwa ajili ya usalama wa Mheshimiwa Rais pamoja na watu wake. Safari ikiwa imeshaanza na ndege sasa ikiwa hewani, ndipo alipoonekana Bibi Ana pamoja na Inspekta Fumbo walikuwa wanazinduka kutoka kule kupoteza fahamu. Bibi Ana akajikuta alikuwa amekaa pembeni ya Ana na kiti kinachofuata alikuwa amekaa Aleni, alikuwa amejilaza kwenye kifua cha mama yake. Jamani, kwani tuko wapi hapa? Bibi Ana alikuwa anauliza vile swali mara baada ya kuona kama kuna baadhi ya wanajeshi walikuwa wanaendelea kuwapatia watu baadhi ya chakula na vinywaji pia. Tuko sehemu salama kabisa bibi. Tuko kwenye ndege tunaelekea kuomba hifadhi nchi jirani. Inspekta Ana alikuwa anamjibu vile bibi yake. Oh, asante sana Mungu. Bibi alikuwa anashukuru vile na kutulia kwenye kiti. Baba, Lecho naye aliita vile na kufanya Inspekta Fumbo ashtuke na kutaka kumkunja Lecho. Mkuu, hebu tulia kwanza, si unaona watu wote wameona nyuso za matumaini. Afande Leila alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamzuia Inspekta Fumbo. Hapa tuko wapi na tunaelekea wapi pia? Alikuwa anauliza vile swali Inspekta Fumbo na huku alikuwa anamtazama Afande Leila. Tuko kwenye ndege mkuu, tunaenda nchi jirani. Wamekubali kutupatia hifadhi kwa muda. Afande Leila alikuwa anajibu vile. Wamekubali kutupatia hifadhi? Inspekta Fumbo alikuwa anazidi kuuliza vile maswali kwa mkupuo. Ndio, tunakwenda kupata hifadhi. Na kwa bahati nzuri ni kwamba Mheshimiwa Rais naye tuko naye ndani ya hii ndege. Lecho alikuwa anajibu vile na kufanya sasa Inspekta Fumbo atulie. Inspekta Fumbo alimtazama binti yake na kujikuta alikuwa anamkumbatia kwa furaha, na huku safari ilikuwa inazidi kuendelea. Wakati Inspekta Fumbo na Lecho wamekumbatiana, alionekana Afande Leila alikuwa anawatazama kwa huzuni kidogo na kuanza sasa kuwakumbuka mtoto wake pamoja na mume wake. Kwa haraka haraka alikuwa anajua kabisa kwamba mumewe alikuwa amemwacha nchini na akiwa na mtoto wake, na ilikuwa ni shida kuondoka nao kwa sababu lilikuwa ni swala la ghafla. Wasiwasi wake ilikuwa ni kwa mtoto wake na sio kwa mumewe, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba mume wake alikuwa ni mtu mkubwa na alikuwa na uwezo wa kujichunga. Je, mtoto ataweza kumlea vizuri? Afande Leila alikuwa na maswali mengi kweli kweli kichwani mwake, na huku ndege ilikuwa inazidi kupasua anga na watu wengi walikuwa wanaonekana kuendelea kuzungumza mambo mbalimbali, na hata nyuso za furaha zilianza kuonekana pia. Oya kaka, kusema kweli kabisa wamefanya kazi kubwa sana. Afande Amani alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamtazama Afande Shakiru. Na kusema kweli kabisa haikuwa ni kazi rahisi. Afande Shakiru alikuwa anajibu vile na huku alikuwa anakaa vizuri kwenye kiti. Najua vizuri kabisa kwamba haikuwa ni kazi rahisi. Lakini pia sikutegemea kama Lecho angekuwa ni silaha ambayo ilipandikizwa katika jeshi la polisi kwa ajili ya mission ya kumpindua Mheshimiwa Rais. Kaka, na nakwambia wazi kabisa kwamba hili ni somo ambalo tumepewa bure kabisa, kwa tusirudie tena kumwamini mtu kazini. Afande Shakiru alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anapokea kinywaji kutoka kwa mhudumu wa kijeshi. Watu wakiwa wanaendelea tu kuzungumza, mara alikuja mwanajeshi mmoja mwenye nyota zake na kisha kuita majina. Inspekta Fumbo, Lecho, Inspekta Ana pamoja na Jida, naomba mnifuate. Alikuwa anazungumza vile jamaa, na watu wote walioitwa wakabaki walikuwa na shangaa tu. Mama, kuna kitu gani? Aleni alikuwa anamuuliza pale swali mama yake Inspekta Ana. Hakuna kitu chochote mwanangu, tulia tu na bibi hapa nakuja sasa hivi, sawa? Alikuwa anazungumza pale Inspekta Ana na huku alikuwa ananyanyuka. Wote walioitwa ni kweli kabisa walinyanyuka na kuanza kumfuata yule mwanajeshi kwenda business class ambako ndiko alikuwa amekaa mheshimiwa rais na ulinzi wake wote. Walipofika walikaribishwa vizuri kukaa kwenye viti na kulikuwa kuna eneo maalum la kufanyia vikao, na kwa ufupi ni kwamba hii ndege ya mheshimiwa rais ilikuwa na kila kitu cha muhimu ambacho kilikuwa kinatakiwa. Walikaa kwenye viti na kulikuwa kuna baadhi ya wanajeshi waliokuwa na vyeo vikubwa wakiongozwa na mkuu wa majeshi pia. Nafikiri kwamba kile ambacho kilichotokea kila mmoja amekiona, Na wengine naweza kusema kwamba mlishiriki kwa namna moja ama nyingine ili kusudi kukifanikisha. Najua kwamba mlikuwa mnatumiwa tu na watu bila kujua, na wengine walikuwa wanapambana kuzuia, na kumbe ndio walikuwa wanalifanikisha hilo swala bila wao kujua. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais, na huku alikuwa anamtazama kila mtu kwenye eneo lile. Watu walikuwa wako kimya kabisa na kumsikiliza Mheshimiwa Rais kwa heshima zote, kwa sababu kila mmoja alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ameumizwa na kile kitendo cha kupinduliwa kwake. Lakini naweza kusema kwamba hakuna chochote ambacho kimeharibika, kwa sababu bado tuna nguvu kubwa bila kujali tuko wangapi. Lakini kile ambacho najivunia ni kwamba niko na makomando wawili waliotengenezwa kwa ustadi wa hali ya juu kabisa, na nashindwa kuelewa ni kwa nini wale jamaa walikuwa na uwezo wa kuwatengeneza watu kama hawa, na nchi kama hii tukawa hatujui kabisa kuwatengeneza watu kama hawa. Rais alikuwa anazidi kuzungumza vile na kufanya baadhi ya watu kucheka. Lakini sasa kikubwa, mkuu wa majeshi amenithibitishia mko pamoja na sisi na nyote mko tayari kuwasaidia watu wa nchi yenu kuweza kurudisha serikali yao ya kidemokrasia. Na hilo ni jambo kubwa sana. Niwapongeze sana kwa hilo ndugu zangu. Lakini swala lililopo hapa sio kupongezana, bali ni kujua tunaweza vipi kurudi madarakani na kuwaondoa wale watu wote walioshika nchi kwa sasa. Rais alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa anamtazama kila mmoja kuona nani anataka kujibu. Kila mtu kichwa kilikuwa chini akiwa anatafakari kitu gani cha kujibu juu ya swali ambalo Mheshimiwa Rais alikuwa ameuliza. Na ikumbuke kwamba hapo watu wako angani na ndege ilikuwa inakwenda katika nchi ya jirani, na mpaka sasa hatujajua kabisa ilikuwa ni nchi gani hiyo ambayo walikuwa wanakwenda. Lakini kwa mujibu wa shushu wetu wa hapa Simulizi Mix, anakuambia kwamba walikuwa wanakwenda kwenye moja kati ya nchi ambayo iko hapa East Africa. Sasa jiulize, ilikuwa ni nchi gani? Vipi, hakuna mwenye wazo lolote? Mkuu wa majeshi alikuwa anauliza vile swali kwa msisitizo. Ukimya ulikuwa unazidi kutawala tu, na wakati huo kila mtu kwenye uso wake alikuwa anaonyesha alikuwa hana chochote cha kuzungumza zaidi ya kuumia ni kwa nini wamekuwa ni wakimbizi wa kwenda kuomba makazi nchi nyingine wakati nchi yao ilikuwepo. Wakati wanaendelea tu kujifikiria, mwanajeshi mmoja alisogeza projekta na kisha kuiwasha, alafu kila mtu akajikuta alikuwa anatulia tu na uso wake ulikuwa kwenye hasira. Video mbalimbali zilizokuwa zinaonyesha baadhi ya watu ambao walikuwa na ukaribu na Mheshimiwa Rais wakikamatwa na wengine wakiuawa na wanajeshi ama waasi waliomuunga mkono waziri wa mambo ya ndani na vibaraka wake zilikuwa zinaonekana kwenye skrini. Ilikuwa inasikitisha sana kusema kweli kabisa, na kilichokuwa kinamuumiza zaidi Inspekta Fumbo pamoja na Inspekta Anna ilikuwa ni baada ya kuona mkuu wao alianzisha kitengo cha siri kwenye jeshi la polisi, yani mzee mzima Gugu alikuwa anakamatwa na kutandikwa risasi kwenye makao makuu ya jeshi la polisi. Hata Mheshimiwa Rais jambo hilo lilimuuma sana, lakini sasa hakuwa na jinsi zaidi ya kuugulia tu katika moyo wake. Bado hamna cha kuzungumza hali ya kuwa wenzetu tulioacha wanauawa kikatili kama hivi? Mheshimiwa Rais alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa anawageukia wakina Inspekta Anna. Mimi niko tayari kuipigania bendera ya nchi yangu Mheshimiwa Rais. Lecho alikuwa anazungumza vile, na kila mtu aligeuka kumtazama kwa sababu alikuwa anazungumza kwa ukakamavu na kwa ujasiri mkubwa, kuonyesha kwamba ni kweli alikuwa anamaanisha hicho ambacho alikuwa anazungumza. Mara kila mtu sasa aliunga mkono na kuungana na Lecho, sio Inspekta Anna, Jida wala Inspekta Fumbo. Wote kwa pamoja walikubaliana na ilikwenda mpaka kwa wale wanajeshi ambao walikuwa wamesimama kwenye kile chumba maalum. Watu wote walikubaliana kwamba walikuwa wanakwenda kujipanga na kurudi kuangusha wavamizi ama waasi na kurudisha serikali yao ambayo ilikuwa imechaguliwa na wananchi madarakani. Kikao kilikuisha sasa na kila mtu akarejea kwenye siti yake, lakini Jida pamoja na Lecho walibaki na kuendelea kuzungumza nao. Ilionekana Mheshimiwa Rais matumaini yake yote yako kwa hawa wanadamu wawili, na alikuwa anawaamini kweli kweli, japo alikuwa hajawahi kabisa kukaa nao kwa muda mrefu. Na kilichofanya Mheshimiwa Rais awaamini sana Jida pamoja na Lecho zilikuwa ni zile sifa zao na kazi ambazo waliwahi kuzifanya za matukio ya ajabu ambayo watu wa kawaida wasingeweza kabisa kuyafanya. Ndege ilianza kuonekana angani kwenye anga la nchi ya Kenya, Na ilikuwa ni alfajiri, kajua kalikuwa kanachungulia kwa mbali. Utaratibu wote ulichukuliwa na ndege kweli ikatua kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Taratibu ndege ilisimama katika eneo husika na rais wa nchi hiyo alikuwepo hapo uwanjani akiwasubiria kwa hamu, na huku alikuwa anaonyesha wazi kabisa ni mtu mwenye furaha. Watu waliokuwa kwenye ndege walishuka na huku walikuwa na furaha ya kuweza kukimbia kifo na kukimbilia nchi jirani ambapo walipewa hifadhi ya kudumu mpaka pale ambapo mambo yatakapokuwa sawa kwenye nchi yao ambayo walikuwa wametoka. Walipokelewa na kisha kuingizwa katika magari maalum na kuanza safari ya kwenda kuishi kwenye eneo ambalo lilikuwa na ulinzi wa kijeshi. Ilikuwa sio rahisi kabisa kukubaliana na hiyo hali, lakini hawakuwa na jinsi kwa sababu maisha yao yalikuwa hatarini kama wangeendelea kuishi katika nchi yao. Gari zilitembea kwa mbali kidogo na kwenda kukutana na chopa za kutosha za kijeshi. Waliingia humo kisha zilianza tena safari angani kwenda katika kiwanja cha ndege ambacho hiki kilikuwa kinafahamika kwa jina la Lamu Manda Airport. Ilikuwa ni safari ya kwenda kwenye kambi ya jeshi ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la Simba ama Manda County ya Lamu. Taratibu chopa za kijeshi zilitua kwenye kambi hiyo ya kijeshi ya Manda, na wanajeshi wa nchi ya Kenya walikuwa wanawasubiria wageni wao ili kusudi wapate kuwapokea. Wageni wote walipokelewa vizuri, akiwemo Mheshimiwa Rais ambaye huyu alikuwa ameambatana na watu wake sambamba na familia yake pia. Kila mtu alipewa mahali pake ambapo alikuwa anatakiwa kuishi, na kusema kweli kabisa jeshi la Kenya lilikuwa limeandaa mazingira mazuri kabisa kwa raia pamoja na rais wa nchi hii iliyopinduliwa kuweza kufikia. Hakuna kitu ambacho kilikuwa ni tofauti sana, kwa sababu rais alipewa heshima zake zote na akaahidiwa na mwenyeji wake kwamba atakuwa naye bega kwa bega ili kusudi kuweza kutetea nafsi yake. Maisha mapya yalianza na sio tu watu walikwenda kukaa. Kila kukisha kulikuwa kunafanyika mipango ya kuwatengeneza wapelelezi ambao hawa walikuwa wanahangaika kuleta taarifa nini ambacho kinaendelea katika nchi hii yenye vurugu. Unaambiwa kwamba masuala ya uhuru wa vyombo vya habari huko hayakuwepo kabisa, ilikuwa ni shida tupo, kila mtu alikuwa analia. Waliochukua nchi walianza kuiendesha kidikteta hiyo nchi, na raia walibaki walikuwa nalia tu na kujutia ni kwa nini rais wao alikuwa amekimbia nchi. Raia walikuwa na wanewa kila kukicha, walikuwa wanauawa bila sababu za msingi kabisa, na hakuna ambaye alikuwa anatakiwa kunyanyua kichwa chake kutetea hilo swala. Wale wanaharakati wa haki za binadamu walikuwa kila siku wanauawa, na wengine walikuwa wanafukuzwa kurejea kwenye nchi zao za magharibi kwa sababu hawakutakiwa kabisa hata kidogo kuishi kwenye hiyo nchi. Nani wa kukaa nao tena kwa amani? Na wakati wanakuambia Waswahili kwamba nyumba kaachwa mjomba, hakuna kudeka tena. Unafikiri kwamba nchi hii itaweza kurejea tena kwenye hali yake ya zamani, amani na furaha kwa watu wake? Ama ndio milele jamaa watachukua nchi na kuendelea kufanya chochote ambacho walikuwa wanataka kufanya? Hakuna hata mmoja ambaye anajua. Hata mwandishi wa simulizi hii mwenyewe nilipomuuliza alisema kwamba hajui chochote ambacho kinaendelea na hajui kabisa kama hiyo nchi itakuwa na amani tena kama ambavyo ilikuwa zamani. Tuendelee tu kusonga mbele katika simulizi hii, na hii ni sehemu ya mwisho kabisa. Majibu yote ya maswali tutayapata hapa. Mara baada ya kupita miezi 6, kila kitu kilikuwa kimeshapangwa na kikosi maalum cha kwenda kusoma mchezo na kuanza misheni ya kuangusha utawala wa kidikteta kilikuwa kimeshaandaliwa. Kilikuwa ni kikosi cha watu wanne tu, lakini walikuwa wanapewa backup na kikosi cha wanajeshi wachache na wale wa Kenya pia. Lakini sasa wanakuambia katika hao watu wanne, wawili walikuwa ni hatari sana wa kuweza kuchukua uwezo wa vikosi kadhaa vya kijeshi, lakini wao walikuwa wameiva kwa kila kitu, na hawa sio wengine bali alikuwa ni Jida pamoja na Lecho, na hao wengine wawili walikuwa ni Inspekta Fumbo sambamba na Inspekta Ana. Watu walikuwa wako tayari kufa kwa ajili ya kutetea nchi yao na kwa ajili ya kuwakomboa watu wa nchi yao ili kusudi wawe huru kama zamani. Maandalizi yalipokamilika, walianza mipango ya safari ya kuingia kwenye nchi yao, lakini sasa walikwenda kama watalii kutoka nchini Kenya, na walikuwa wametengenezewa vitambulisho vya bandia vya uraia wa nchi ya Kenya. Hakuna hata mmoja ambaye aliwatambua kama ni wao, kwa sababu walikuwa kidogo wamefanywa makeup na kupandikizwa baadhi ya lensi za bandia na ndevu sambamba na nywele kwa wanawake pia. Walikuwa ni watu wanne tu, lakini huko nyuma yao vikosi vingi vilikuwa viko mpakani tayari kwa ajili ya kuliamsha pindi tu jambo litakapoamka. Kumbuka kwamba kwenye lile pango la siri kuna wanajeshi walikuwa wanamuunga mkono Mheshimiwa Rais ambaye alikuwa amepinduliwa, na wao walikuwa wametulia tu wakiendelea kuandaa silaha zao kwa ajili ya vita ambavyo hivi vinakwenda kuwaka muda sio mrefu. Jamani, kila kitu nafikiri kwamba kiko sawa. Kilichobaki hapa ni kutesti mitambo na kujua kama kweli tutafanikiwa ama vipi. Afande Shakiru alikuwa anazungumza pale huku alikuwa amekaa kwenye chumba kikubwa ambacho kilikuwa na mitambo ya kisasa kwenye ile kambi ya kijeshi ya Manda. Waulize kwanza kama wanatusikia. Afande Leila alidakia vile na huku alikuwa amesimama nyuma ya kiti ambacho alikuwa amekalia Shakiru. DC team number 1, vipi mnatusikia? Afande Shakiru alikuwa anauliza pale swali. Yes, uko clear, tunakusikia. Alisikika Inspector Fumbo alikuwa anajibu vile, na wakati Inspector Fumbo anajibu alikuwa anatembea kuingia katika uwanja wa ndege wa Lamu Manda Airport, na huku alikuwa amebeba mabegi yake. Wanaweza kusema kwamba ni kweli alikuwa ni mtalii. Wananisikia vizuri jamani? Afande Shakiru aliwaeleza wenzake ambao walikuwa wanashirikiana kufuatilia mawasiliano ya watu wao wale wanne. Kusema kweli kabisa waliwaamini sana, na ndio maana waliwatuma ili kusudi waweze kwenda kusoma ramani huko, ili kusudi wajue ni wapi watapita na ni wapi vikosi vyao vya ukombozi na jeshi la Kenya pia vitaingia. Waliingia kwenye ndege ndogo ya kukodi na kutulia, na kisha ndege ilianza safari kuelekea uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta Airport. Wakiwa hewani sasa, walikuwa wanazungumza na kutiana moyo, na kila mtu alikuwa anaonekana kabisa kwamba alikuwa na shauku ya kwenda kufanya hiyo misheni. Na Jida pamoja na Rachel wao ndio walikuwa wanaonekana wazi kabisa kwamba walikuwa wana hamu ya kufanya kitu kwenye hiyo misheni. Nyuso zao zilikuwa zinaonyesha kabisa kwamba walikuwa wanataka kufanya jambo na walikuwa wana hamu na hiyo misheni muda wote, ili kusudi wapate kurudisha heshima ya nchi yao na rais wao pia. Ulishawahi kujiuliza ama kuona mwanzoni kuna mtu ama mtoto kwenye familia anaonekana sio wa maana na hana maana kabisa, hata wazazi hawampendi kabisa, na kwenye baadhi ya mambo huwa hawamshirikishi kabisa huyo mtoto kwa kujua kwamba hana lolote? Yaani kwenye familia huwa inatokea tu mtoto fulani anakuwa tofauti na wenzia wote, mpaka wazazi wanakuwa hawana kabisa imani naye, wakimwambia sawa hata wasipomwambia sawa. Lakini sasa baadaye akiwa mkubwa ndio anakuja kwa msaada nambari moja kabisa wa familia, mpaka wazazi hata majirani wanabaki wanajiuliza kwamba ni kweli ni yeye yule ambaye alikuwa hana maana, ama Mungu amemshusha tu malaika. Sasa hiyo hali ndiyo imekuja kwake na Jida, kwa sababu mwanzo kabisa alikuwa haishiwi kesi dhidi yake na polisi, na muda mwingine mpaka jeshi walikuwa wanamsaka na kumtafuta kila kona kwa matukio yake makubwa ya mauaji, na walikuwa wanamshindwa ama wanashindwa kumkamata kwa sababu tu ya uwezo wake mkubwa wa hatari. Lakini sasa katika majanga haya ya kupinduliwa kwa mheshimiwa rais, alionekana Jida alikuwa na maana kubwa kweli, na kila mtu alikuwa anajiuliza, je, kama wangefanikiwa kumuua kwa kipindi kile, leo hii wangepata wapi silaha adhimu kama hiyo? Ilikuwa ni hatari kabisa, lakini ukweli ni kwamba Jida alikuwa ni hatari sana kwa kipindi hicho. Nahitaji kufanya kila kitu kwa ajili ya nchi yangu, alikuwa anazungumza vile Rachel, na huku alikuwa ametulia tu kwenye kiti chake na muda mwingi macho yake yalikuwa chini. Naamini kabisa kwamba unaweza kufanya kitu Rachel, ni swala la muda tu. Jida alikuwa anazungumza vile kumwelekezea Rachel, na huku alikuwa anatabasamu. Na kusema kweli kabisa najisikia furaha sana kufanya misheni moja na wewe mwalimu wangu. Hata mimi pia Rachel najisikia fahari sana kufanya misheni moja na wewe mwanafunzi wangu. Jida naye alikuwa anazungumza bado huku alikuwa anacheka na kumpiga ngumi ya utani begani Rachel. Waliendelea tu kuzungumza kwa kutaniana, na huku ndege ilikuwa inazidi kusogea mbele kwenye uwanja wa ndege tayari kwa ajili ya kwenda nchini kwao kufanya ukombozi. Wakati Jida pamoja na Rachel wanaendelea tu na mazungumzo yao, huku nako Inspector Anna pamoja na Inspector Fumbo walikuwa wanazungumza mambo yao pia. Kusema kweli kabisa nilikuwa sijawahi kabisa kuanza kama haya yote yanaweza kuja kutokea. Inspector Anna alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anashusha pumzi. Nilihisi kikitu mapema kabisa pindi tu alipokuweka kizuizini. Inspector Fumbo alikuwa anajibu vile. Hata mimi pia pale ndio nilianza kuhisi. Lakini naamini kwamba njia pekee ya kumshinda adui yako ni kumwacha ashinde kwanza yeye, na kisha wewe uende kujipanga kwa ajili ya kumwangusha baadaye.
Kwa sababu yeye atakuwa amejisahau na kuamini kwamba amekushinda na wewe umekubali kushindwa. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Fumbo. Watu walikuwa wanazidi kuzungumza vile tu na huku ndege ilikuwa inazidi kuchana anga. Vichwani kila mtu katika wale watu wanne ambao walikuwa wamepewa misheni hiyo walikuwa wanawaza na jinsi gani ya kuingia katika nchi yao, ikiwa nchi nzima ilikuwa inaendeshwa kidikteta na ulinzi ulikuwa umeimarishwa kila mahali. Yaani unaambiwa kwamba kila hatua ilikuwa ni vizuizi vya ukaguzi kuangalia mali na watu wasiokuwa wa nchi yao, basi wanaporwa mali zao na kupewa utaratibu mpya wa kulipa kodi. Mara baada ya masaa kadhaa ilionekana ndege ya shirika la ndege la nchi ya Kenya ilikuwa inawasili kwenye uwanja wa kimataifa wa Waki International Airport, ama wenyewe walikuwa wanauita WIA. Ndege ikiwa inatua katika uwanja huu wa kimataifa, walionekana watu wengi wa kigeni walikuwa wanahangaika kuingia kwenye ndege ili kusudi kuondoka katika nchi hii. Nchi ilikuwa sio nchi tena, kwa sababu watu walikuwa wanakimbia ovyo kurejea makwao. Wale wafanyabiashara wakubwa wote ambao ni raia wa kigeni, nikimaanisha kwamba wazungu, Wahindi, wa China, Waarabu, hata wenyewe pia walikuwa wanaondoka kurejea makwao. Unaambiwa kwamba mpaka wale raia wa kigeni wenye ngozi nyeusi pia nao walikuwa wana wakati mgumu kweli kweli, na wenyewe walianza utaratibu wa kukimbia kwenye hiyo nchi. Ndege ilipotua, utaratibu wa watu kushuka ulianza mara moja, na watu waliokuwa hapo airport wakisubiria ndege zao walikuwa na washangaa tu wageni ambao walikuwa wanaingia katika nchi hiyo. Walikuwa wanaona kama ni watu ambao walikuwa wamekosea sana kuchagua kwenda kutembelea hiyo nchi, na walikuwa wanaona kama ni watu ambao walikuwa wanakwenda kusabai kifo. Msururu wa abiria ulianza kutoka na kwenda kudhibitiwa kwa wahamiaji, na ilifika zamu ya kina Inspekta Fumbo, lakini kwa sababu walikuwa wamejibadilisha muonekano wao kabisa, ilikuwa ni vigumu sana kuweza kugundulika. Na wakati wao wanaingia hapo, walikuwa wanaona baadhi ya video pale uwanja wa ndege zikiwaonyesha picha zao, na hata kwenye kuta mbalimbali zilikuwa zinaonekana picha zao zilizokuwa zina muda mrefu kubandikwa hapo. Zilikuwa ni picha za kuwatafuta kwa udi na vumba popote ambapo wanapatikana, na waliwekewa dau kubwa kweli kweli hao watu ili kusudi wapatikane, na hakukuwa na kingine zaidi ya kuuawa ama kuwabadilisha akili ili kusudi wawatumie tu kwa mambo yao. Lakini hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anajali, na hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anaonekana kushtushwa na ile hali. Ndio kwanza kila mtu alikuwa anajiamini kweli kweli. Walipomaliza kukaguliwa, waliruhusiwa kutoka uwanja wa ndege na kwenda kutafuta usafiri wa kuwatua pale. Wote wanne wakajikuta walikuwa na kwenda kuingia kwenye gari moja nyeusi Alphard na kisha kuondoka zao. Samahani, mnaelekea wapi mabosi zangu? Dereva alikuwa anawauliza vile, na huku alikuwa anatabasamu muda wote. Tunahitaji tupate hoteli moja yenye hadhi ya nyota 5. Inspekta Fumbo alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa amekaa kwenye siti ya mbele. Nilijua tayari mmeshabuku hoteli ili kusudi niwapeleke, na kumbe bado. Hapana, nafikiri kwamba wewe ndiye ambaye wanaweza kutusaidia. Sawa bosi, basi hilo halina shida kabisa. Nitawapeleka kwenye hoteli moja hivi kando kando ya bahari. Ni nzuri sana. Nafikiri kwamba tutaifurahia pia. Inspekta Fumbo alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anatabasamu. Wakati safari inaendelea kuelekea kwenye hiyo hoteli, watu wote macho yao yalikuwa yako nje wakiwa wanatazama hali ya usalama, na walionekana wanajeshi na polisi wako kila kona walikuwa wanafanya ukaguzi. Na hata wao mpaka kufika hotelini walikuwa wameshakaguliwa sio chini ya mara 4, na hata humo hotelini ilikuwa ni kila baada ya masaa kadhaa jamaa walikuwa wanaingia kukagua kila mteja. Nchi hii kwa sasa kusema kweli ilikuwa sio nchi salama kabisa, na hakukuwa na uhuru kabisa. Muda wote watu walikuwa wako juu juu kama vile injini za ndege za shirika la KLM. Walipofika kwenye vyumba vyao, kila mtu aliseti mitambo yake na kutoa taarifa kwamba wako nchini na kazi inaweza kuanza sasa. Huko nchini Kenya, Afande Shakiru akiongoza jopo la maiti walionekana wako karibu sana na mawasiliano na watu wao ambao wameelekea katika nchi hii kufanya ukombozi, na ilikuwa ni hatari sana kama watachelewa hata sekunde moja kuwasiliana nao, kwa sababu kwenye hiyo nchi serikali hiyo ya kidikteta ilikuwa kila muda inazima network ili mradi tu kukomoa watu ambao walikuwa wanajifanya wanachunguza ama kutoa habari kuhusiana na kinachoendelea katika nchi hiyo. Kila kitu naona kiko sawa kabisa jamani, na kazi ianze mara moja sasa. Afande Shakiru alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anawapatia maelekezo wenzie. Sawa, hakuna shida.
Alisikika Jida alikuwa anaitikia vile, na huku alikuwa anaweka kifaa chake vizuri kwenye sikio lake kwa ndani. Walikuwa wamejipanga kwa kila kitu kusema kweli kabisa, na hata hivyo vifaa vya maelekezo vilikuwa vinapandikizwa kwenye sikio kwa ndani kabisa, kiasi kwamba hata mtu akikuangalia kwa wasiwasi hawezi kabisa kukiona. Muda mwingi walikuwa wako hivyo tu, na walifanikiwa kupita kwenye ukaguzi wote kwa sababu ilikuwa ni ngumu kabisa kuvigundua vifaa hivyo, lakini wahuni walikuwa wanawachora tu. Walionekana sasa wote wanne walikuwa wanakwenda kujipumzisha kwenye fukwe, na huku walikuwa wanaonekana wanaandika andika vitu kwenye notebook zao, lakini walikuwa wanaendelea kupanga mipango yao na kupeana taarifa kila mara baada ya muda. Na ilikuwa ni wakati wa jioni, na watu waliokuwa wanaonekana ufukweni walikuwa ni wachache sana, na hata wale ambao walikuwepo kwenye hoteli ile hawakuwa wanapenda kwenda kuogelea. Kwanza kabisa kilikuwa ni kitendo cha ajabu kweli kweli kuona kina Inspekta Fumbo walikuwa wanakwenda ufukweni, wakati watu walikuwa hawapendi kabisa kwenda ufukweni kwa kuhofia usalama kutokana na nchi kuchafuka. Kwanza ufukwe wenyewe ulikuwa kila baada ya mita 100 anaonekana askari mmoja amesimama na silaha yake anatazama usalama. Nchi ilikuwa sio kabisa, na kila baada ya muda lazima usikie huko vurugu, raia wameliamsha na polisi, polisi wanarusha mabomu na raia wanarusha mawe. Wananchi walikuwa wanapinga uongozi wa mabavu na polisi nao walikuwa wanalinda uongozi wa mabavu kwa kisingizio cha kwamba walikuwa wanalinda amani. Ulikuwa mtu ukionekana kupinga uongozi, basi wewe ni haini kabisa na unauawa mchana kweupe mbele ya watu, na tena kwa kupigwa risasi ama kuchomwa moto hadharani kabisa. Sasa huku ndugu zangu, ndio kwanza kila mtu alikuwa anaonekana kwenda kujilaza kwenye kitanda chake, na huku akiwa na kikaratasi chake, na mara mwingine anajifanya kama anasikiliza mziki na kuota kale kajua kajioni. Alionekana Jida alikuwa ananyanyuka kwenye kitanda chake na kwenda hadi kwenye kitanda cha Lecho, na kisha akamtupia kikaratasi na kwenda zake kuogelea baharini. Lecho alifungua na kisha kusoma na kujikuta alikuwa anatabasamu mwenyewe na kumtazama Jida ambaye huyu ni mwalimu wake. Usiku wa leo tutaingia Ikulu kwa sababu kuna madhaifu nimeshayasoma kwa hawa walinzi wao. Ujumbe huo ndio uliokuwa unasomeka hivyo kwenye karatasi ile ambayo Jida alikuwa amempatia Lecho. Licha ya kwamba Lecho alikuwa na tabasamu, lakini bado usoni mwake alikuwa anaonekana kuwa na maswali mengi kweli kweli, kwa sababu kilikuwa ni kitendo cha haraka sana, na wakati walipewa hadi mwezi mzima kuifanya hiyo kazi. Ilimbidi sasa mwanamke anyanyuke kwenda baharini na yeye ili kusudi apate muda wa kuzungumza na Jida. Lakini mbona tuna muda wa kutosha kabisa kufanya uchunguzi wetu hapa Jida? Lecho alikuwa anazungumza vile. Unamaanisha kitu gani kusema kwamba tuna muda wa kutosha? Jida alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anaendelea kuogelea. Namaanisha kwamba tunatakiwa kujiridhisha ili kusudi tuweze kuangusha utawala bila kutumia nguvu nyingi. Alikuwa anazungumza vile Lecho. Kanuni ya tatu inasema kwamba kama utakuta adui yako ni dhaifu, basi haina haja ya kupoteza muda kuendelea kupoteza nguvu kufikiria njia ngumu. Mpigie adui yako haraka sana kisha ondoka katika eneo la tukio. Huwezi kujua ni kitu gani ambacho anafikiria juu ya udhaifu wake. Je, kama na watu amewaalika aje aimarishe udhaifu wake? Jida alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anazama kwenye maji. Lecho alionekana kuelewa sana kile ambacho Jida alikuwa amezungumza, na akajikuta walikuwa wanaendelea kuogelea kwa pamoja, na huku walikuwa wanapiga stori na kuendelea kujadiliana jinsi ya kuingia Ikulu. Walikuwa na mipango ya aina yake na walikuwa wanajiamini kweli kweli kwa sababu walikuwa na uwezo mkubwa sana. Walipoona sasa walikuwa wametosheka kuogelea, walitoka kwenye maji na huku walikuwa wanatembea kwa kujiamini sana, mpaka wale askari ambao walikuwepo karibu na eneo lile wakilinda walibaki walikuwa na watazama tu, na wenyewe vichwani walikuwa wanajiuliza mbona hawa wageni hawaonyeshi kama wana wasiwasi wowote, licha kwamba kulikuwa na hali ya vurugu kila baada ya muda. Walipomaliza kukaa pale ufukweni, waliondoka zao na kwenda kuoga, na jioni ilipofika wote walionekana walikuwa wanachukua chakula na kwenda kukaa kwenye meza yao maalumu na kuanza kula, huku wakionekana walikuwa wanazungumzia masuala ya kibiashara. Lakini sasa kiundani walikuwa wanazidi kupeana taarifa kwa kile ambacho walidhamiria kina Jida kwenda kukifanya Ikulu kwa usiku huo. Lakini jamani, kufungua kampuni kubwa kama hiyo kwenye nchi kama hii ni very risky. Inspekta Fumbo alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anaendelea kula. Hapana bwana, Umesahau ule usemi wa kwamba huwezi kufanikiwa kama ukiwa muoga wa kutake risk? Jida alikuwa anauliza vile na wenzake wote wakaanza kucheka. Kilichokuwa hakijulikani hapo ni kwamba hao watu walikuwa hata hawazungumzi biashara kama ambavyo walikuwa naona wanazungumza, bali walikuwa wanazungumzia swala la kwenda kuvamia ikulu usiku wa leo. Na walifanya hivyo kwa sababu kila muda askari walikuwa wanaonekana kupita pita kwenye eneo hilo na kutazama kama kuna mtu alikuwa anakwenda kinyume. Kilichokuwa kinazungumzwa hapo ni kwamba ilikuwa ni hatari sana kwenda kuvamia ikulu ama makao makuu ya nchi wakati nchi iko kwenye ulinzi mkali kiasi kama hicho. Na Inspekta Fumbo alikuwa anasisitiza kwamba ilikuwa ni hatari kubwa sana ambayo inaweza kupelekea kuingia kwenye matatizo. Lakini Jida na yeye akasema kwamba huwezi kufanikisha hilo swala kama hutoweza kujiingiza kwenye hatari. Kwa ufupi ni kwamba walikuwa wanazungumza kimafumbo na walikuwa wanaelewana vizuri kabisa wao kwa wao. Kwa sasa wanataka kusema kwamba kupitia hii kampuni tutakayofungua hapa itaweza kutupatia faida kubwa kweli? Inspekta Anna alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anamalizia kucheka. Watu walikuwa wanacheka hata kitu ambacho hakichekeshi, ili mradi tu kuwachanganya wale walinzi na wao waone kabisa hawa watu wanazungumzia biashara kweli. Ndio, na natamani sana hata leo usiku tufanye utaratibu wa kufungua hiyo kampuni. Jida alikuwa anaongeza kuzungumza vile na kufanya wenzake waanze kucheka tena. Wale askari waliokuwa na landalanda katika maeneo yale walikuwa wanawatazama tu mmoja baada ya mwingine, na kisha askari mmoja akamsogelea mwenzake na kumng'ata sikio. Tukisema kumng'ata sikio tunamaanisha kwamba alikwenda kumnongoneza kuhusiana na kina Inspekta Fumbo. Na ikumbuke kwamba hawa jamaa walikuwa wameshabadilishwa muonekano wao kwa makeup za aina yake. Kwa hivyo huwezi kabisa kujua kwamba huyo ndio Inspekta Fumbo ambaye alikuwepo hapa miezi 6 iliyopita. Wakati wa kina Inspekta Fumbo wanaendelea tu na mazungumzo yao ya kimafumbo, walionekana wanajeshi walikuwa wanaingia na kuanza kuleta fujo kwenye meza moja ya Wahindi na kuwaweka chini ya ulinzi. Jida pamoja na wenzake walitulia tu na kuanza kuwatazama, lakini kila mtu alikuwa amechukizwa na hili swala na alikuwa anatamani hata kusema jambo, lakini Inspekta Fumbo aliwataka watulie wasije kujaribu kufanya chochote kwa sababu wanaweza kuharibu misheni yao. Ni kweli kabisa walibaki kimya tu wanawatazama jinsi wale Wahindi walivyokuwa wanalia na kujitetea, na pesa lao kubwa ilikuwa ni kwamba walikuwa wametoa pesa na dhahabu zao zote kwenye mabenki na walikuwa wanataka kuondoka navyo kesho yake kwenda nchini mwao. Swala hilo lilikuwa halitakiwi kabisa. Kama ulikuwa ni mtu unataka kuondoka na mali zako, basi unakata nusu kwa nusu. Nusu unabeba, alafu nusu unaiachia serikali. Basi wale Wahindi walikuwa wanalia tu kama watoto wadogo, na mmoja ambaye alikuwa anaonekana mbishi na kukataa kuacha hizo mali nusu, akajikuta alikuwa anatandikwa risasi ya kichwa na watu wote kwenye eneo hilo wakaanza kuwa maki kwa kupiga makelele. Wote kimya, hakuna mtu yoyote kunyanyuka hapa, na kama unakula basi endelea kula, na kama unakunywa endelea kunywa hivyo hivyo, na kama wewe ni mpishi ama mhudumu endelea na kazi yako ya hudumu. Fanya kama hakuna chochote ambacho kimetokea hapa. Sawa sawa. Alisikika mwanajeshi mmoja alikuwa anazungumza vile kibabe kabisa na bunduki yake ilikuwa hewani. Watu walitulia tu na kila mtu alikuwa anajikaza, na mwingine akawa anajifanya alikuwa anakula, lakini kusema kweli chakula kilikuwa hakipiti kabisa kooni wala kilikuwa hakishuki kabisa, na ambaye zaidi hata ladha yake chakula hiki ilikuwa haionekani. Waliingia baadhi ya walinzi na kisha kuamrishwa kuibeba ile maiti, na kisha wale Wahindi wengine wote walibebwa na kuondoka nao. Haijulikani kabisa walikuwa wanapelekwa wapi, lakini walikuwa wanaondoka na wale wanajeshi. Huku nyuma walionekana wahudumu wa ile hoteli kwenda kufutafuta damu na kuweka mambo sawa. Jamani, tunaomba mtusamehe sana, na mnaweza kuendelea tu kula, hakuna tena tatizo. Mhudumu alikuwa anazungumza pale kuwapatia moyo wateja akiwa anajilazimisha kutabasamu. Mhudumu mwenyewe uso wake na mwili wake ulikuwa unaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa na hofu kubwa katika moyo wake na alikuwa anatetemeka kweli kweli kwa uoga, lakini ndio ile alikuwa anajikaza tu. Watu wote walionekana kunyanyuka na kwenda vyumbani mwao, maana walikuwa nahisi kama wale jamaa wanaweza wakarejea tena muda wote pale na wakavamia meza nyingine. Lakini cha ajabu ni kwamba watu wote waliondoka pale nje, lakini akina Inspekta Fumbo walibaki na kuendelea tu kula kama kawaida, na huku walikuwa wanaendelea tu na mazungumzo yao bila hata kuwa na wasiwasi, kiasi cha kuwafanya hata wale wahudumu wabaki walikuwa na washangaa.
Walipomaliza kula walinyanyuka na kuondoka zao, na huku walikuwa wanaachana na kila mtu alikuwa anafuata njia yake, kwa sababu mission ndiyo ilikuwa imeanza na walikuwa wameshawataarifu wenzao akina Afande Shakiru ambao hao walikuwa wamebaki kule Kenya. Huko Kenya walionekana kushangazwa kweli kweli kuona walikuwa wameamua kuanza mission mapema leo leo, na kila pale ambapo walikuwa wanataka ufafanuzi wakina Jida waliwaambia kwamba watulie, wasubirie tu matokeo. Na wale wa Kenya walikuwa hawawezi kuvamia huko ndani kama akina Jida wakishindwa kukamilisha kazi ambayo walikuwa wamepewa. Jida alionekana kuzunguka jengo la hoteli kwa upande wa kushoto na Leisho alikuwa anazunguka jengo hili katika upande wa kulia, huku Inspector Fumbo pamoja na Inspector Anna walikuwa wanakwenda kwenye vyumba vyao. Na kumbe Jida pamoja na Leisho walikuwa wameshasoma mazingira ya hoteli hii nzima mpaka aina ya ulinzi wa wale wanajeshi wachache ambao walikuwa wanapatikana pale. Kushoto kwa Jida alionekana alikuwa amejibana kwenye ukuta na kuchungulia, na kisha akamwona mwanajeshi mmoja mwenye silaha alikuwa ametulia tu anavuta zake sigara, na huku alikuwa anachezea simu na kucheka mwenyewe. Taratibu Jida alijitengeneza nguo yake vizuri na kisha kushika sigara yake mkononi, na huku alikuwa anaonyesha alikuwa anajiamini sana. Alianza kutembea taratibu akiwa anamsogelea yule mwanajeshi, na huku alikuwa anampigia mahesabu ya nini cha kumfanya. Haraka sana mwanajeshi alihisi kuna mtu alikuwa anamsogelea kwa nyuma. Aligeuka na silaha yake mkononi, na ile anamuona Jida tu akajikuta alikuwa anaganda kumtazama. Unafanya kitu gani usiku huu maeneo haya? Mwanajeshi alikuwa anamuuliza pale Jida kwa hasira kweli kweli. Usamani sana, kiberiti changu kimeisha gesi, nilikuwa nahitaji moto. Alikuwa anazungumza pale Jida, na huku alikuwa anatabasamu na kumuonyesha sigara yake ambayo alikuwa ameshikilia mkononi. Mwanajeshi yule alimtazama Jida na kisha alishusha silaha yake chini na alitoa sigara yake mdomoni na kisha kumkabidhi Jida. Jida alipokea sigara hiyo na kisha kuiwasha sigara yake na kisha akamrudishia jamaa ambaye huyu alikuwa hana wasiwasi tena na Jida. Na kwa jinsi Jida vile ambavyo alikuwa anaonekana umbo lake la kikahaba, basi jamaa hakutaka kumfikiria kabisa kwamba anaweza kuwa ni mtu mbaya kwake na amekuja ili kusudi amuue. Jamaa sasa alikuwa anaweka sigara yake mdomoni na ghafla akajikuta alikuwa anadakwa shingoni na kuminywa kiminyo kimoja tu. Kilichosikika pale kutokea kwake na ule mguno pamoja na harufu kali ya kinyesi, kumaanisha kwamba alikuwa ameshatokwa na roho. Jida alimtazama kwa muda na kisha akamshika miguu yake na kuanza kumburuza kwenda na store ya karibu na kisha akaingia naye ndani. Hata sijui ulikula kitu gani mbwa wewe. Yaani umejamba ushuzi unanuka hatari, utasema gari ya taka. Jida alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anavua nguo. Mara baada ya muda sasa alionekana Jida alikuwa anatoka kwenye ile store na huku alikuwa amevaa sare za kijeshi, na jinsi vile ambavyo alikuwa amevaa Jida huwezi kabisa kuamini kwamba alikuwa ni mwanamke, kwa sababu alikuwa anaonekana kama mwanamume kabisa, na kwa vile sare zilikuwa na kofia pia, basi aliweza kufunga vizuri kabisa nywele zake zisiweze kuonekana. Uso wake ulikuwa unaonekana kwenye macho tu basi, kwa sababu zile kofia zilikuwa zinaziba mpaka mdomo wa mbele sambamba na pua. Na wakati huo Jida alikuwa amesimama tu na silaha yake. Alionekana kuweka sawa kifaa chake sikioni na kuwapatia wenzake taarifa kwamba kila kitu huko nje kilikuwa sawa. Jamani, vipi nasomeka ama? Jida alikuwa anauliza vile swali na kisha akasimama na silaha yake na huku alikuwa anavuta sigara. Upande wa pili kwa kina Lecho, alionekana Lecho alikuwa anatembea kuwahi katika eneo ambalo kwenye kona kulikuwa na wanajeshi ambao walikuwa wanalinda. Alichungulia lakini akajikuta alikuwa anashangazwa mara baada ya kutokuona mtu. Alitulia tu na kushusha pumzi, lakini wakati anashusha pumzi hiyo alistuka na kusikia kama kuna miguno ya mtu kama alikuwa analalamika kwa raha hivi. Alisogelea ule mlango wa chooni na kujikuta alikuwa anasikiliza kwa makini. Ilikuwa ni sauti ya kiume ambayo hii ilikuwa inalalamika kwenye kile choo. Leisho alitulia tu na kuchungulia kwenye wazi kidogo na kugundua jamaa alikuwa yuko peke yake. Alikuwa anajichua huko chooni na huku silaha yake ilikuwa imesimamishwa pembeni yake, na mkononi alikuwa ameshika simu ambayo ilikuwa na picha ya mwanamke ambaye alikuwa uchi. Yani hiyo ni picha tu ya mwanamke ambaye alikuwa yuko uchi. Jamaa anapata hisia za kujipatia raha mwenyewe. Sasa sijui umejiuliza swali kama jamaa angepata picha ya mwanamke ambaye yuko uchi kabisa alafu anatembea ama video kabisa. Sasa sijui angechomwa na hiyo mashine yake kabisa ama namna gani.
Jamaa alikuwa anazidi kugugumia tu kwa raha, na huku alikuwa amekakamaa na mkono wake mmoja ulikuwa uko kwenye mashine yake akiendelea kujishua. Mara Leisho akajikuta alikuwa ametulia tu anamtazama aone kitu gani ambacho kinaendelea. Akamwona jamaa alikuwa anatoa ule mkono wake kwenye mashine na kisha kuupeleka mdomoni mwake na kuutemea mate yale mazito. Mara baada ya hapo sasa mwanaume akarudisha tena mkono kwenye mashine yake, ndipo hapo kelele zake zilipozidi na kujikuta mpaka alikuwa anatetemeka na kujikuta ile kama mtu anataka kusukuma kitu kwa kiuno. Jamaa alikuwa anapiga kelele, yani ukisema upite nje basi unaweza kujua kwamba alikuwa anamkunja msichana, lakini ukweli ndio ile raha jipe mwenyewe. Yani unahangaika nini kuonga pesa wakati utamu unao mkononi mwenyewe? Wanakwambia watu wa namna hii huwa hawawezi kabisa kuonga demu, na wanakwambia wazi kabisa kwamba ni mwiko kumhonga demu. Akitaka basi mwanamke ndio amuhonge yeye, kwa sababu utamu anaopata yeye ndio utamu ambao anaopata hata huyo mwanamke. Jamaa akazidisha utamu na kujikuta alikuwa anaangusha hadi simu yake kwenye sinki la choo, na huku alikuwa ajali kabisa hiyo simu. Ndio kwanza alikuwa anatazama hewani na mdomo wake ulikuwa wazi, na muda huo alikuwa anatoa mlio kama mtu ambaye alikuwa anasikia raha ambayo haiwezi kabisa kuelezeka katika maisha haya. Pale pale sasa Leisho alisukuma mlango kwa fujo na kisha kwenda kumkita kifuti cha mgongo, na jamaa alikwenda kujibamiza kwenye ukuta na bomba likamtoboa usoni na kumwaga damu ambayo hii ilikuwa imechanganyikana na ubongo. Kazi kwa Rachel sasa ilikuwa ni rahisi sana. Alichokifanya hapo ilikuwa ni kumvua nguo na kisha kuzivaa. Kilikuwa ni kitendo cha haraka kweli kweli. Mwanamke alikuwa ameshatoka na gwanda za kijeshi na kisha alianza kutembea tembea kwenda upande wa pili, na huku alikuwa anazungumza na wenzake kupitia kifaa cha mawasiliano. Jamani, vipi nasomeka? Lecho alikuwa anazungumza pale kuuliza swali kwa wenzake, na huku alikuwa anatembea kwa kujiamini. Okay, sasa makutano ni kule chini. Muda unakaribia wa kubadilisha zamu ya walinzi. Alisikika Afande Shakiru alikuwa anazungumza kutokea Kenya. Jida pamoja na Lecho alikubali na kuanza kutembea kufuata uelekeo uliopo, na kweli kabisa mara baada ya kufika mbele waliona magari yalikuwa yanaingia na wanajeshi wengine walikuwa wanashushwa na wale waliokuwepo hapo walikuwa wanaingia kwenye magari. Jida pamoja na Lecho walijikuta walikuwa wanaingia kwenye gari moja na kutulia, na huku walikuwa wamekaa tu wakitazamana na safari ilikuwa inaendelea. Wakiwa wanatembea kwenye hilo gari, huko masikioni mwao walikuwa wanaendelea kupokea maelekezo na kupewa maelezo mazima na jinsi gani ikulu kulivyo. Aliyokuwa anafanya hayo yote alikuwa ni Afande Shakiru, mzee mzima mkali wa mawasiliano, na alikuwa amechukua maelezo yote kutokea kwa rais wao ambaye alikuwa amepinduliwa, kwa sababu yeye ndio alikuwa anajua vizuri kabisa ikulu iko vipi. Gari ilikuwa inazidi kutembea tu, na kosa ambalo walikuwa wamelifanya hawa mabwana ilikuwa ni kwenda kuwasha kambi ya jeshi ambayo ilikuwa karibu na ikulu bila kujua kwamba hapo ndipo wanajeshi wote waliokuwa wanamaliza doria zao ama wanaotaka kupokelewa kwenye doria walikuwa wanaachwa. Wahuni hawa wa kike walipotua tu walijiona kama wako nyumbani, kwa sababu walikuwa wameshapewa maelezo yote ni wapi pa kupita na ni wapi hawatakiwi kabisa kupita. Ilikuwa ni kazi rahisi kabisa kwao kupita kwenye hiyo kambi na kwenda kwenye ghala la silaha na kufanikiwa kuingia humo ndani bila watu kujua. Tuko katika kituo cha kwanza jamani. Jida alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa amesimama mbele ya Lecho na walikuwa wako ndani ya chumba cha silaha. Hiyo ndiyo kambi ambayo inategemewa pindi tatizo lolote litakapotokea Ikulu. Kwa hivyo sasa hakikisha ni kwamba silaha zapo zote hazitotumika tena. Afande Shakiru alikuwa anazungumza vile. Okay, sawa, dakika 0 tu tunakupatia majibu. Jida alizungumza vile na huku alikuwa anamtazama mwenzake Lecho. Lecho alitazama saa yake na kuona dakika ambazo alikuwa ametoa Jida zilikuwa ni chache. Ndipo sasa alichukua kufuri moja kubwa na kisha kwenda kufunga mlango wa ndani na kisha akarudi na kumtazama mwalimu wake Jida. Unafikiri kwamba inaweza kusaidia? Jida alikuwa anamuuliza vile swali Lecho. Itasaidia sana tu, na hutuamini na kuambia. Alikuwa anazungumza vile Lecho na huku alikuwa anachomoa bomu la kutega na kwenda kuliegesha katika eneo. Dakika 15 nyingi sana. Jida alikuwa anazungumza vile. Tutakuwa tumeshamaliza mission na kisha kuondoka zetu au? Lecho alikuwa anauliza vile. Sidhani kabisa kama huu mlipuko utatufikia kule.
Kwa sasa hata kama tukiwa bado humo ndani hatutaathirika ama hatuwezi kuathirika. Basi weka hizo za dakika 15. Jida alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anatazama chini sakafuni. Kila kitu kiko sawa kabisa hapa kituo nambari 1. Leicho alikuwa anazungumza vile na kurudi pale ambapo alikuwa amesimama Jida. Sawa. Njia ipo katika miguu yenu sasa. Afande Shakiru alikuwa anazungumza vile kisha alitulia. Watu wawili walitazamana na kisha walitazama chini kwenye miguu yao na kukutana na mfuniko wa mtaro ambao huu ulikuwa umefunikwa kiasi cha kutojulikana kabisa kama ulikuwa ni mfuniko. Waliinama na kisha kuanza kufunua, japo ulikuwa ni mzito, lakini walijitahidi kweli kweli mpaka walifanikiwa kufunua na kuzama ndani kwenye mtaro mmoja wa maji machafu ambao huo ulikuwa unatokea Ikulu na kuja mpaka kwenye hii kambi ya kijeshi. Wakati huku kwake na Jida wao wanaendelea tu na safari yao chini kwa chini kwenda kutoka Ikulu. Huku upande wa pili sasa hotelini walionekana Inspekta Fumbo ndani ya sare za polisi na wenyewe walikuwa wanaendelea tu kupokea maelekezo kutokea Kenya kwa Afande Shakiru. Walifika na wenyewe kwenye msafara wa askari ambao walikuwa wanabadilishwa zamu, na wenyewe walikuwa wanaingia kwenye magari na moja kwa moja wakitolewa hapo na kwenda hadi kwenye jengo la makao makuu ya jeshi la polisi. Walikuwa wametulia tu na huko maelekezo yalikuwa yanaendelea tu, na kwa kuwa wao waliwahi kufanya hiyo kazi ya jeshi la polisi, kwa sasa haikuwa ni ngumu kabisa kutekelezwa, kwa sababu mambo mengi na kona nyingi walikuwa wanazijua. Na kusema kweli kabisa moto ulikuwa umeshawashwa, lakini ulikuwa unawaka chini kwa chini, na sijui kabisa ni kitu gani ambacho kitakwenda kutokea endapo tu moto utaanza kuonekana kuchachama. Msafara ulikuwa unaendelea tu kwenda mbele mpaka kufika makao makuu ya jeshi la polisi, na unaambiwa kwamba hata gari haijapoa vizuri, watu walikuwa wameshashuka na kuanza kukimbilia katika maeneo yao ambayo walikuwa wanatakiwa kwenda kuvamia. Tuko kwenye kituo husika kwa sasa. Inspekta Fumbo alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa amesimama kwenye ukuta na huku alikuwa anatazama kila kona. Sawa, nawatakia kila laheri na muhakikishe mnakuwa makini. Afande Shakiru alikuwa anazungumza vile. Sawa. Inspekta Fumbo alijibu vile kisha alimtazama Inspekta Anna na kisha waliingia ndani. Hakuna hata mmoja ambaye aliwastukia watu wawili, kwa sababu walikuwa wanaingia kama walivyokuwa polisi wengine, na kwa vile nyuso zao zilikuwa zimebadilishwa kabisa kwa makeup, basi walikuwa wanapishana nao tu bila kutambulika kwamba hawa walikuwa sio wenzao. Walikwenda mpaka kwenye store ya kuwekea silaha na kisha walikabidhi, na kisha wakawa wanatoka kwenda nje. Lakini kabla hata hawajafika nje walichepuka kijanja na hakuna mtu ambaye alikuwa amewaona. Waligawana njia, mmoja alikuwa anakwenda kwenye chumba cha mawasiliano na huyu alikuwa ni Inspekta Anna, na ile anafika tu akajikuta alikuwa anaingia na kufunga mlango kwa ndani. Hai mambo, aliwasalimia vile askari ambao alikuwa amewakuta humo ndani na huku alikuwa anatabasamu. Kwanza kabisa wale jamaa ambao walikuwa humo ndani walishtuka na kumtazama kwa mshangao Inspekta Anna. Walipokuwa wote wamegeuka kumshangaa Anna, huku nako Inspekta Fumbo alionekana alikuwa anapita katika maeneo ambayo polisi wa kawaida hawakuruhusiwa kabisa kupita. Inspekta Anna mara baada ya kuona Inspekta Fumbo alikuwa ameshapita kwenye zile njia hatari ambazo alikuwa amezuia, alisogea mpaka pale ambapo alikuwa amekaa hawa askari. Hakutaka kabisa kuchelewa, aliwatandika vipigo vya mwana ukome. Aliwamaliza wote na kutulia kwenye kiti. Inspekta Anna, niko kwenye kituo cha pili makao makuu ya jeshi la polisi. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Anna kumpatia taarifa Afande Shakiru. Kwanza kabisa huko Kenya, mara baada ya kusikia hiyo sauti ya Inspekta Anna, walisikika walikuwa wanashangilia na kupiga makofi kuonyesha ni hatua ya kwanza ya ushindi kwao. Sawa Inspekta, sasa fuata maelekezo yangu ili kusudi kudukua taarifa zao na kusitisha taarifa zote, na tunataka kupandisha baadhi ya video za kuchochea raia kupambana kuwapinga hao watu. Wakati huo vikosi vyetu vinazidi kusogea zaidi na huku tukiwa na ushirika wetu. Afande Shakiru alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anaanza kumpatia maelekezo ya Inspekta Anna. Ni kweli kabisa, mara baada ya muda Inspekta Anna alikuwa ameshamaliza na kisha kufungua mlango na kisha alitoka zake. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anajua kwamba hapo kulikuwa na kitu ambacho kilikuwa kimepandikizwa kwenye hicho chumba cha mawasiliano. Moja kwa moja Inspekta Anna alikwenda kupanda juu kabisa ya lile jengo na kisha kwenda kukatakata nyaya zote za kutoa taarifa kwamba jengo lilikuwa limevamiwa.
Kwa sababu hilo jengo kukionekana kuna uvamizi, basi kuna taarifa ya siri huwa inatolewa juu ya ghorofa na msaada huwa unafika mara moja kwa ajili ya uokozi. Mwanamke alipomaliza akatulia tu na kuanza kushuka chini kwa kutumia ngazi za dharura. Alipofika floor ya 5, mwanamke akaingia kwenye lifti na kisha kushuka chini kabisa ya jengo na kukutana na magari mengi yalikuwa yameegeshwa. Alipata pia kuwaona askari wenzake ambao walikuwa wako kwenye ulinzi. Alikuwa na nyata tu kwa sababu hakutaka kuonekana kabisa, na kama angeonekana basi ungekuwa ni msala mkubwa sana kwake, kwa sababu huko huruhusiwi kabisa kwenda polisi mwingine yeyote kwa muda huo kama hautakuwa ni mlinzi katika eneo hilo. Inspekta Anna alifanikiwa kukimbia kwa kunyata mpaka kwenye mlango wa kuingilia kwenye mfumo wa umeme na jenereta na kisha akazama kabisa ndani. Inspekta Anna hapa, niko katika kituo nambari 2, system nzima ya umeme. Safi sana Inspekta, na kupatia maelekezo sasa hivi. Afande Shakiru alikuwa anajibu vile. Wakati Inspekta Anna anafanya haya yote, huko nako Inspekta Fumbo alikuwa ametulia tu kwenye chumba kimoja cha siri. Alikuwa anasikiliza tu na kusubiri kuambiwa kwamba aliamshe dude. Wakati ametulia tu kwenye hicho chumba, mwanamume alikuwa hana hata silaha moja, lakini alikuwa ameshapiga hesabu zake ni wapi anakwenda kupata hizo silaha. Nimeshamaliza tayari jamani, Inspekta Anna alizungumza vile, na ile anamaliza tu kuzungumza hiyo kauli, pale pale umeme ukakatika katika jengo nzima. Mshtuko uliwapata watu wote kwenye hili jengo, na huko juu Inspekta Fumbo alipewa ruhusa ya kulianzisha. Unaambiwa kwamba jengo sasa lilikuwa limechafuka mno. Ni watu wawili tu ndio ambao walikuwa wanatarajiwa kuwasha moto. Inspekta Anna alichomoka kwenye kile chumba na kutulia ukutani. Ndipo sasa walipoonekana walinzi wawili na silaha zao, walikuwa wanakuja na tochi, lakini hawakufika mbali. Mwanamke aliwawahi na kisha kuwatandika kinyama. Hakuna tena masuala ya kupiga sijui mtu azimia wala kitu gani. Hapa mtu anapigwa mpaka kufa na shughuli yake inakuwa imekwisha namna kama hiyo. Mwanamke alichukua silaha na kisha kuanza sasa kuzungumza nao, na huku alikuwa anarejea kwenye lifti ili sasa apate kwenda juu kule ambako alikuwepo Inspekta Fumbo. Hakuna ambaye alikuwa anajua kinachoendelea huko chini ni kitu gani zaidi ya wale walinzi waliokuwa wanajipendekeza kwa Inspekta Anna na kupewa kipigo. Walikuwa ni walinzi wanne ambao walikipata cha mtema kuni, kwa sababu wawili wa kwanza walipigwa na kupokonywa silaha zao, na wawili wengine wakajifanya kuja kuhakikisha wenzao walikuwa wamefikia wapi. Ndipo sasa walipokutana na risasi. Lifti ilikuwa iko kasi kweli kweli kwenda juu, na huko lifti nyingine zilikuwa zinashuka chini kwenda kutazama kulikuwa na kitu gani, kwa sababu milio ya risasi ilikuwa inasikika. Sasa hapo walikuwa wanapishana tu na adui ambaye yeye alikuwa anakwenda juu. Waliamini kabisa kwamba adui yuko chini na ndio alikuwa anataka kuvamia jengo, na kumbe maadui walikuwa wako juu na walikuwa wanapita kirahisi kabisa. Ulinzi mwingi na askari wengi walionekana kushuka chini. Huko juu kulikuwa kuna walinzi wachache tu ambao hawa hawakuweza kabisa kufua dafu mbele ya Inspekta Fumbo pamoja na Inspekta Anna. Ile Inspekta Anna anashuka kwenye lifti, akajikuta alikuwa anawamiminia risasi walinzi wawili ambao hawa walikuwa wanamshambulia Inspekta Fumbo mbele yao. Yes, kimeshanuka huko. Inspekta Anna alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anawapatia taarifa wenzake akina Jida. Du, mko kasi kweli kweli, na sisi muda sio mrefu kinanuka kama genge la ushuzi. Jida upande wa pili alikuwa anajibu vile na huku alikuwa anafunua mfuniko kuibukia jikoni Ikulu. Inspekta Anna pamoja na Inspekta Fumbo wao walikuwa wanapambana kwenda kwenye chumba maalum ambacho hapo ndipo alipokuwa anapatikana mkuu mpya wa jeshi la polisi, na walikuwa wanamtaka sana huyo mtu kwa sababu yeye ndiye ambaye anaweza kuwasaidia kuweza kulishikilia jengo zima. Waliendelea tu kuwamiminia risasi walinzi na askari ambao walikuwa ni wabishi kujisalimisha, na huku walikuwa wanazidi kusonga mbele kwenda kule ambako walikuwa wanataka wao kuelekea. Inspekta Anna alikuwa yuko hewani kama kawaida yake, na alikuwa hapendi kabisa kutulia chini pindi anapopandwa mizuka ya kushambulia. Jamaa walikuwa na mshangaa tu, na huku walikuwa na mimina njugu ama risasi ambazo hizi zilikuwa risasi za moto kweli kweli. Katika upande wa huku chini mwa jengo watu walikuwa wanamtafuta muuaji kuona yuko wapi, lakini ghafla wakasikia risasi huko juu na kujikuta sasa walikuwa wanajiuliza na kushangaa huyo adui alikuwa ni jini ama ni shetani, kwa sababu sekunde chache tu zilizopita mtu ghafla yuko juu na watu walianza kuonekana walikuwa wanaanguka kutoka juu kuja chini, na tena wakiwa wametandikwa risasi.
Hey, hebu aini huko juu, mkuu yupo kwenye hatari. Alisikika askari mmoja mwenye cheo alikuwa anapiga kelele na huku alikuwa anatazama juu. Walikuwa wako nje ya muda kabisa, kwa sababu walikuwa wanapambana na watu ambao walikuwa wanatumia akili kubwa kuliko nguvu, na walikuwa wameshapanga hayo tangu wako huko Kenya, na hata walipokuwa wanajadiliana kwenye chakula walikuwa wameshapanga hayo yote. Kwanza kabisa, ukiachana na hayo yote, hawa watu wawili, yani Inspekta Fumbo pamoja na Ana, walikuwa wanajua vizuri kabisa jengo hili na makao makuu ya jeshi la polisi liko vipi A hadi Z. Na hili ndilo lilikuwa ni tatizo kwao hawa askari wavamizi. Waliweza kufika kwenye chumba hicho maalum na kweli kabisa walimkuta jamaa alikuwa ametulia na walinzi wake wawili. Msijaribu kufanya chochote kile. Inspekta Fumbo alikuwa anazungumza vile huku silaha yake ilikuwa hewani usawa wa kifua chake, na kama lolote linaweza kutokea basi kila mtu abebe uhai wa mwenzie. Jamaa taratibu bila ajizo akajikuta walikuwa wanaweka silaha zao chini na kutumbua tu macho. Sasa yule IGP ndio akasema kwamba chomoe silaha yake ambayo ilikuwa chini ya meza. Akajikuta alikuwa anakula risasi ya bega pale pale na kutulizwa na teke takatifu ambalo lilimpeleka mpaka sakafuni. Usalama wako na uhai wako ni kuwa mtulivu. Nimeshakwambia kutokea mwanzo. Inspekta Fumbo alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamnyanyua na kutoka na nje. Huku nyuma Inspekta Ana yeye alikuwa anatoka na wale walinzi wa IGP na walikuwa wako chini ya ulinzi mkali. IGP alikwenda kusimamishwa kwenye gorofa na huku askari wengine walikuwa wako chini na wengine walikuwa wanafika kwenye hiyo floor. Mkijaribu kusogeza tu hata hatua moja, basi huyu mtu atakuwa ni marehemu na mimi ndiye nitakayekuwa naongoza hili jengo. Inspekta Fumbo alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa ameweka silaha yake kichwani mwa IGP. Askari walitulia tu na kusimama, na huku IGP alikuwa anatetemeka na kijasho chembamba kilikuwa kinamtoka pia. Hatuko hapa kwa ajili ya kumshambulia mtu wala kutaka kuua mtu, bali kama mtatulazimisha basi sisi tutafanya mauaji. Tuko hapa kutetea haki za watu wa nchi hii ambao mpaka leo hawajui kabisa ghasia hizi zitaisha lini, na tunataka hali ya amani irejee kuwa kama zamani. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Fumbo, na huku alikuwa amemtaiti vizuri kabisa IGP. Sasa kuna askari wawili walikuwa wanajifanya wao walikuwa ni wajanja, wakawa sasa wananyata kwa nyuma, na kumbe mwanamama Inspekta Ana alikuwa anawachora tu kupitia kwenye kioo. Aligeuka na huku alikuwa anafyatua risasi za miguu, na wale jamaa wakajikuta walikuwa wanakaa chini na kelele nyingi za maumivu zilikuwa zinawatoka. Kutoka mwanzo kabisa nilisema kwamba hatuko hapa kwa ajili ya kumuua mtu, lakini nyinyi mnatulazimisha tufanye mauaji. Inspekta Fumbo alikuwa anaendelea kusisitiza vile, na huku Inspekta Ana alikuwa ameweka uso wa mbuzi. Cha ajabu ni kwamba hapo kuna askari wengi tu ambao walikuwa wanafahamiana na kina Inspekta Ana, lakini siku hiyo kama walikuwa hawajui kabisa, na hata hao wawili waliotandikwa risasi walikuwa ni miongoni mwa wale ambao walikuwa wanafanya kazi na Inspekta Ana sambamba na Inspekta Fumbo kabla ya kufanyika mapinduzi. Hivyo mnajua huko mtaani watu wanapata shida kiasi gani kwa sababu ya huu uongozi wenu ambao mnataka kuutetea hapa? Sisi kama askari wa jeshi la polisi tumepewa dhamana ya kuwalinda watu na sio kuwanyanyasa kwa kuwapiga pindi wanapodai haki yao. Tunawabaka, tunawadhulumu mali zao. Sisi sio watu wa kutumika kwa ajili ya kuwalinda majambazi, bali ni watu ambao tunatakiwa kutumika kwa ajili ya kulinda raia pamoja na mali zao. Inspekta Fumbo alikuwa anazidi kuzungumza vile kwa hisia kweli kweli mpaka akawa anataka kulia. Askari wote wakajikuta walikuwa wanatulia kumsikiliza Inspekta Fumbo, lakini huko chini kulikuwa na kiongozi mmoja wa polisi ambaye alikuwa na cheo, ambaye huyu alikuwa na kiherehere cha kuwapatia amri askari wengine wakatoe taarifa kwamba walikuwa wamevamiwa. Mkuu tayari huko. Alionekana askari mmoja alikuwa anarejesha maelezo kwa mkuu wake. Mbona hakuna taarifa yoyote kutoka juu ya ghorofa? Mkuu huyu alikuwa anauliza pale swali. Hata sio ni kitu gani ambacho kinaendelea mkuu. Sasa wakajikuta walikuwa wanauliza na bila kujua kinachoendelea huko kwenye jengo kilikuwa ni kitu gani. Tukirejea sasa upande wa pili kule Ikulu ambako akina Jida pamoja na Lecho ndio walikuwa wameelekea. Jida pamoja na Lecho walifika jikoni na walikuta wapishi walikuwa wako bize tu, na ile wanaingia tu wakanyanyua silaha zao na kuwataka wapishi wote na wahudumu wote wawe kimya.
Hatujaja hapa kwa ubaya, wala hatujaja hapa kwa ajili ya kumuua mtu. Jida alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anasimama mbele ya wapishi. Kila mmoja aendelee tu na kazi yake kama kuna chochote ambacho mmekiona. Sawa sawa. Wale wapishi kwa woga wakajikuta walikuwa nakubali kwa kutikisa vichwa vyao, na huku walikuwa wanaendelea tu na kazi zao kama kawaida. Na kina Jida walikuwa wanapita jikoni na kwenda kwenye store ya vyakula. Walikuwa wanajiamini kweli kweli hawa wadada wawili, kwa sababu walifanikiwa kuingia ikulu kiurahisi kabisa, kiasi cha kuwashangaza hata wale wapishi ambao walikuwa hawajui siku zote hizo kama kuna njia ya kutokea pale jikoni. Zimebaki dakika 5 tu mambo yajipe. Lecho alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anatazama saa yake. Dakika 5 ni nyingi sana, lakini tunatakiwa tu tumeshamuweka mikononi huyu mwanaharamu. Jida alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anatazama kila eneo. Walitulia tu kwenye kile chumba na kisha Lecho alichungulia na kuona kama walinzi waliokuwa wamesimama eneo walikuwa wameondoka. Ndipo sasa walipotoka na kuanza kusogea kwenda kwenye chumba ambacho anapatikana rais. Walikuwa wanatembea kwa makini kweli kweli na uangalifu mkubwa, lakini kama wakikutana na mtu anawazuia basi wanamaliza kabisa haraka. Misheni yao ilikuwa ni ya kutumia akili sana na sio nguvu, kwa sababu hawakutaka kabisa kuvamia mara na misilaha ama kulipua ama kupigana vita. Wao walichukua wamekilenga ni yale maeneo muhimu na kuwanyong'onyesha maadui zao tu basi. Walipofika kwenye ukumbi walianza kuwa na wahudumu wa ikulu walikuwa wanapishana nao, na huku walikuwa na woga mkubwa kweli kweli. Shh, shh, shh. Kimya kimya. Nendeni wote jikoni kwa usalama wenu. Jida alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anawapatia uelekeo wa kwenda. Wao waliingia mpaka kwenye vyumba na kuona walinzi walikuwa wamesimama na silaha zao, na wengi wao walikuwa ni wanajeshi. Hawakuwatilia mashaka kabisa kwa sababu walikuwa wamevaa kama walivyokuwa wamevaa wao. Na haraka sana walipowaona walikuwa wanashusha silaha zao na kuanza kusogea kule ambako walikuwa wamesimama wao. Lakini mwanajeshi mmoja akawahisi vibaya na kuwataka wasimame. Kilichomfanya wasimamishe ni zile silaha zao ambazo zilikuwa zinaning'inia mgongoni, na ukitizama wanajeshi waliokuwa wamesimama hapo walikuwa ni wale ambao walikuwa wameshikilia tu bastola ndogo. Hakuna kukubali. Jida alikuwa anazungumza pale kumnongoneza Lecho. Walisimama na huku kila mtu akiwa anageuka katika upande wake. Mmoja aligeukia mbele na mwingine aligeukia nyuma na kupeana mgongo, lakini walikuwa wamepishana kwa kugusanisha mabega. Bega la kulia la Jida lilikuwa limegusana na bega la kushoto la Lecho na kisha walitulia. Ile kusimama hivyo tu kuliwashtua sana wale walinzi na kujikuta walikuwa wanaanza kuwahisi vibaya, na huku walikuwa wanazidi kuwasogelea. Sasa mmoja si akajifanya alikuwa anataka kutoa taarifa kwa wale waliokuwa ndani ile kusudi waweze kumkimbiza rais, lakini sasa akajikuta alikuwa anatandikwa risasi bila kujua hata ilikuwa imetokea wapi. Sekunde 10 tu baadaye watu wote walionekana walikuwa wamelala chini na walikuwa wametandikwa risasi, na huku mwanamke alikuwa amesimama mlangoni na kutazamana. Kusema kweli kabisa, kwa hiki ambacho alikuwa anakifanya hawa wasichana kilikuwa hakijulikani kabisa ni kitu gani, kwa sababu hata mimi msimuliaji sielewi kabisa. Hata nilipomuuliza mtunzi Bwana Amani Kigoe, na yeye akasema kwamba hajui kabisa hawa wadada walikuwa wanafanya fanyaje, kwa sababu walikuwa wako shapu kweli kweli katika mapambano. Sasa huoni ni hatari kweli kweli kuona kwamba hata mwandishi mwenyewe hajui hawa wadada walikuwa na uwezo mkubwa kiasi gani, mpaka ikawa inaonekana wako kasi kiasi cha kushindwa kabisa kuonekana wanachokifanya na kujikuta tu wameshamaliza kazi na watu wako chini. Jida pamoja na Recho hapa tunaingia katika chumba maalum. Jida alikuwa anazungumza pale kupitia kifaa chake cha masikioni kutoa taarifa Kenya kwa Afande Shakiru. Sawa, bado sekunde chache sana bomu ambalo mmetega kambini lilipuke. Afande Shakiru alikuwa anajibu vile. Sawa, hakuna shida. Watu wawili walijibu vile huku walikuwa wanasukuma mlango na kisha kuingia kwa kasi. Ile tu wanaingia wakajikuta walikuwa wanamkuta rais alikuwa anataka kutokea dirishani na walinzi wake. Walichokifanya wao akina Jida ni kuwatandika risasi wale walinzi wake wote wawili na kisha wakamweka chini ya ulinzi rais mwenyewe wa mchongo. Ile rais anataka kuleta ubishi, mara ukasikia mlipuko mkubwa kweli kweli kiasi cha kusababisha mpaka tetemeko la ardhi kwenye ile jiji la Waki. Rais mwenyewe akarudi ndani na kutulia, na huku alikuwa anashangaa dirishani kuona kambi ya jeshi vile ambavyo ilikuwa inateketea kwa moto uliosababishwa na ule mlipuko mkali.
Sisi hatuna shida kabisa ya kukuua mzee. Kile ambacho tunataka ujisalimishe na utangaze kwa kinywa chako kwamba wanajeshi wako pamoja na watu wako wote washushe silaha zao chini. Nchi inarudishwa kwa rais ambaye alichaguliwa na wananchi. Alikuwa anazungumza vile Jida na huku alikuwa anamtazama rais. Wakati Jida anahangaika kuzungumza na rais wa mchongo, huku na Koleisho alikuwa anaonekana kuweka sawa kamera na kumtegea rais ambaye huyu alikuwa anajiandaa kuzungumza. Huko nako sasa mambo yakaanza kujipa kwenye TV ya taifa. Zikaanza kuonyeshwa video za rais wa awali aliyepinduliwa akiwa anazungumza na kuhamasisha wananchi wake kwamba wasiache kupambana kwa ajili ya kutaka haki zao. Wanajeshi walikuwa wanahaha kweli kweli kufuta hizo video, lakini walikuwa wamekwisha chelewa kwa sababu watu walikuwa wameshadukua muda tu mtandao huo. Na wakati video hizo zinazidi kusambaa, ghafla tu zikaanza kuonekana video za rais huyu wa mchongo. Alikuwa anazungumza kwa kuwataka watu wake wote ambao walikuwa wanamuunga mkono washushe silaha zao chini. Akiwa kama amri jeshi mkuu wa hiyo nchi, kuna baadhi ya wanajeshi walikuwa wanamuunga mkono, lakini wengine walikuwa wanajifanya wabishi wakitaka kumuokoa. Aisia hawakujua kabisa kwamba huko nako kuna vikosi vilikuwa vinakuja kwa ndege za hatari kutoka Kenya, zilikuwa zinakuja kushambulia kwenye baadhi ya maeneo ambayo walionekana wanajeshi walikuwa wanaleta ubishi. Huko nako vikosi vilivyokuwa karibu na mipaka vikaanza kuingia katika nchi hii, na walikuwa wanasaidiwa kwa ukaribu kabisa na jeshi la Kenya. Nchi nzima ilianza kuchafuka sasa, na watu waliokuwa wanaonekana wabishi walikuwa wanauawa, lakini kwa kiburi chao wenyewe hawakujua kabisa kama rais aliyepinduliwa alikuwa anakwenda kujipanga upya na kuomba msaada huko nchi ya jirani. Na ni kweli kabisa misheni yake ilifanikiwa na aliweza kuwadhibiti maadui zake wote. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa amesalia. Kila mmoja ambaye alikuwa amehusika kwenye ile misheni ya kumpindua rais alikamatwa na kufungwa kwenye vizuizi wakiwa wanasubiria tu hukumu zao. Wananchi walianza kuonekana kufurahia sana ile hali, walianza kuandamana kila kona ya nchi kwa furaha ya kumuondoa jamaa ambaye alikuwa anawaendesha kidikteta katika nchi yao. Uongozi uliodumu kwa miezi 6 tu ukawa sasa umeshushwa, na utaratibu wa kurudishwa tena madarakani uongozi uliokuwa mwanzo ukawa unaanza kufanyika. Kila polisi ama wanajeshi aliyekuwa anaonekana kusaliti mara ya kwanza alifukuzwa kazi na kufungwa gerezani bila hata kusomewa hukumu, kwa sababu hawakuwa wanatakiwa kabisa kusikilizwa. Rais wa nchi hii yule wa mwanzo alirejea hapa nchini kutokea Kenya mara baada ya nchi kutulia, na aliongozana na watu wake aliokimbia nao kipindi kile cha mapinduzi yake. Ilikuwa ni furaha iliyoje kwa wananchi mara baada ya kumuona rais wao kipenzi alikuwa anarejea tena katika nchi yao. Ilifanyika sherehe kubwa sana kumrudisha tena madarakani mheshimiwa rais, na katika hizo sherehe Jida, Lecho, Fumbo pamoja na Inspekta Ana, bila kuwasahau Afande Shakiru, Afande Leila pamoja na Afande Amani walipewa vyeo vya juu kabisa kutokana na uwezo na kazi yao ambayo walikuwa wameifanya mpaka kumsaidia mheshimiwa rais kurejea tena madarakani. Mara baada ya sherehe hiyo kubwa sasa, Lecho alichukuliwa na kwenda kufanywa vipimo vikubwa, na mwisho wa siku aliweza kutibiwa na kurudishiwa kumbukumbu zake na kwenda kuishi kwa furaha na baba yake Inspekta Fumbo. Inspekta Ana yeye aliichukua familia yake na kwenda kuishi nao kwenye makazi mapya ambayo alikuwa amepewa na serikali. Maisha yaliendelea tu kama ambavyo yalikuwa zamani, na kwa bahati mbaya ni kwamba aliyekuwa mume wa Afande Leila aliuawa kipindi kile cha machafuko na kumwacha mtoto akiwa peke yake. Mtoto alichukuliwa na Afande Leila ambaye huyu aliamua kuishi na Afande Shakiru kama mtu na mumewe. Furaha ilirejea tena upya katika nchi hii na watu waliendelea tu kuishi kwa amani kama mwanzo, na walionekana watu mbalimbali walikuwa wanahudhuria harusi ya Afande Leila na Afande Shakiru, na walikuwa ni watu wenye vyeo vyao kabisa katika jeshi la polisi na jeshi la wananchi wa nchi hii. Bwana, hapa ndio mwisho kabisa wa simulizi yetu nzuri inaitwa Namba ya Kifo. Bila shaka umeenjoy kusikiliza simulizi hii nzuri kabisa ambayo mtunzi wake ni Bwana Amani Kigoye. Nambari yake ya simu ni 0766 416 862. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zangu ni 0766 47 48 57.